Habari kubwa asubuhi hii hapa, wanasema Ukraini imerusha makombora ya masafa marefu nchini Ukraini. Urusi imesema kwamba Ukraini imerusha makombora ya masafa marefu ambayo imetolewa na Marekani nchini humo kwa mara ya kwanza siku ya jana Jumanne. Ukraini ilitumia makombora ya Atlas katika shambulio lake la Bakres nchini Urusi asubuhi ya jana, wizara ya ulinzi ya Moscow imesema hayo. Makombora matano ambayo yamedunguliwa na moja kuharibiwa, huku upande wake vikisambaratisha moto katika kituo cha kijeshi katika eneo hilo, imesema katika taarifa yake. Matumizi ya makombora ya Marekani pia yameripotiwa katika vyombo vya habari vya Ukraini, lakini Ukraini bado haijatoa maoni yoyote. Katika taarifa katika wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwamba mashambulizi hayo yalitekelezwa mwendo wa alfajiri. Moto ambao umesababishwa na vifusi ambavyo vimeanguka kutoka katika moja ya makombora ulizimwa haraka na kukuwa na majeruhi yoyote. Jeshi la Ukraini hapo awali lilithibitisha kwamba lilikuwa limeshambulia ghala la kuhifadhia silaha katika eneo la Urusi, lakini halikubainisha kama lilitumia makombora hayo. Lilisema kwamba shambulio hilo katika ghala karibu kilomita 100 kutoka katika mpaka karibu na mji wa Kabresi ulisababisha milipuko 12 katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya Ukraini vimenukuu vyanzo vya kijeshi vikiripoti kuwa makombora hayo ya Marekani yametumiwa. Na wakati huo huo, mapema siku ya jana Jumanne, Putin aliidhinisha mabadiliko ya kanuni za nyuklia za Urusi, akiweka masharti mapya ambayo nchi yake itazingatiwa kutumia silaha hizo kwa matumizi. Urusi inasema kwamba shambulio kutoka katika taifa lisilo wanachama wa nyuklia litachukuliwa kama ni shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei alisema kwamba Urusi itaendelea kutoka kwa ufahamu kwamba makombora ambayo yanaendeshwa na wataalamu wa kijeshi wa Marekani, kwamba tunachukulia hili kama ni sura mpya ya vita ya magharibi dhidi ya Urusi na tutachukua hatua ipasavyo, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari katika G20 huko nchini Brazili. Moscow imesema kwamba mashambulizi yoyote ndani katika eneo lake na makombora ya Marekani yatasababisha jibu ambalo litafaa. Ukraini tayari imekuwa ikitumia makombora hayo katika maeneo ambayo yanakaliwa na Urusi katika eneo lake kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Makombora hayo yanaweza kulenga shabaha kwa umbali wa hadi kilomita 300, maili 186, na ni vigumu kuyazuia. Kiev sasa inaweza kushambulia zaidi Urusi kwa kutumia makombora, ikiwa ni pamoja na kuzunguka eneo la Kursk ambako vikosi vyake vimeshikilia zaidi ya kilomita za mraba 1000 katika eneo hilo. Ikulu ya Urusi imesema kuwa kupanua uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia ni jibu la muhimu kwa kile rais wa Urusi Putin anasema anaona kama ni tishio kutoka katika mataifa magharibi. Ilikuwa ni muhimu kurekebisha misingi yetu kwa hali ya sasa, msemaji wa Urusi amesema wakati wa mkutano wake wa kila siku na waandishi wa habari. Wiki chache kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba, Putin aliamuru mabadiliko ya mwongozo wa nyuklia ili kusema kuwa shambulio lolote dhidi ya Urusi kwa msaada wa jeshi la nyuklia linaweza kuchukuliwa kama ni shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden kuiruhusu Ukraini kushambulia kwa kina kabisa maeneo ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu ambayo yametolewa na Washington yameibua hasira nchini Urusi. Gazeti la serikali la Urusi limeripoti siku ya jana asubuhi kwamba rais wa Marekani ambaye anaondoka Joe Biden amefanya moja ya maamuzi ya uchokozi ambayo yasiyofikirika katika utawala wake ambayo yanaweza kuleta matokeo mabaya. Mbunge wa Urusi ambaye pia ni mkuu wa chama cha Liberation Democrats Party alitabiri kuwa uamuzi huo utasababisha kuongezeka kwa hatari pamoja na matokeo mabaya. Seneta wa Urusi alielezea hata hivyo kwamba hatua hiyo isiyo ya kawaida itaelekea na kuleta vita vya pili vya dunia. Gazeti ambalo linaunga mkono serikali ya Urusi nakwambia Komsomolskaya lilitaja pia hatua kama hiyo ya kuongezeka kwa matarajio mabaya.
Lakini jambo muhimu ni kile ambacho Putin anachokiita ni jinsi kiongozi huyo wa Urusi anavyojibu. Wanasema lakini msemaji katika serikali ya Urusi amewaambia waandishi wa habari siku ya jana kuwa ikiwa uamuzi kama huo utachukuliwa, inamaanisha kwamba kuongezeka kwa mivutano, msimamo mpya kabisa kuhusu kushiriki wa Marekani katika mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje ameushutumu utawala wa Bwana Biden kwa kile ambacho amekitaja kama ni kutia mafuta katika moto na kuendeleza kuchochea mvutano kuhusu mzozo huo. Viongozi wa nchi za magharibi wanaweza kudai kuwa Urusi inaongeza mafuta katika moto huo na kupelekea wanajeshi wa Korea Kaskazini hivi karibuni katika eneo la vita kupigana pamoja na vikosi vya Urusi na kuendelea kuishambulia Ukraini. Rais Putin mwenyewe huenda hakutoa tamko lolote, lakini kiongozi huyo wa Urusi amesema mengi kabisa. Mwezi Septemba, Putin alionya kwamba ikiwa swala hilo litaruhusiwa kutokea, basi Moscow itaona kama ni kuhusika moja kwa moja kwa nchi za NATO katika vita vyake. Hii ina maana kwamba ni nchi za NATO zinapambana na Urusi. Mwezi uliofuata, kiongozi wa Urusi alitangaza mabadiliko ya hivi karibuni ya mwongozo wa nyuklia wa Urusi ambao unaweza na unaweka masharti ambayo yanaonyesha kuwa Moscow inaweza kuamua kutumia silaha za nyuklia. Hii inatafsiriwa sana kama ni kidokezo kingine kisicho cha moja kwa moja kwa Marekani pamoja na Ulaya kuiruhusu Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa makombora ya masafa marefu. Wanasema kufikiria hatua ambayo inafuatwa ya Vladimir Putin sio rahisi, lakini imeondoa vidokezo. Mwezi Juni mwaka jana, wakati wa mkutano pamoja na wakuu katika mashirika ya habari ya kimataifa, Putin aliulizwa kuhusu utajibu vipi ikiwa Ukraine ingepata fursa ya kushambulia maeneo ya Urusi kwa kutumia silaha ambazo imepewa na Ulaya. Putin alijibu kwanza, bila shaka kwamba tutaboresha mifumo yetu ya ulinzi pamoja na hewa, tutaharibu makombora yao. Pili, alisema kwamba tunaamini kwamba kama mtu anadhani kwamba inawezekana kusambaza silaha hizo katika maeneo ya vita ili kupiga eneo letu na kutuletea matatizo, anasema kwa nini hatuwezi kusambaza silaha zetu katika maeneo kama hayo kote duniani ambapo watalenga vituo nyeti katika nchi zao ambazo zinafanya hivyo kwa Urusi. Kwa maneno mengine, anasema kwamba kuwapa silaha wapinzani wa magharibi kushambulia malengo ya magharibi nje ya nchi ni jambo ambalo Moscow inalifikiria. Katika mahojiano yangu ya hivi karibuni, Alexander Lukashenko, rais wa Belarus ambaye ni mshirika wa karibu kabisa na Putin, alionekana akithibitisha kwamba Urusi inafikiria kwa njia hiyo.